Wanadamu, mfano wa cherehani, gari, ndege, meli, vyote hivi vimeanzilishwa na wanadamu, mafundi. Ama bahari, mbingu, hivi havikuanzilishwa na kiumbe yeyote isipokuwa Allah, yeye ndiye aliyevianzilisha kwa kuviumba. Katika aya nyingine Allah anasema huwa alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma, yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Faida ya aya ni kwamba kila chochote kilichoko baina ya mbingu na ardhi kimeumbwa. Kumbe sasa fundi cherehani, fundi gari na fundi mjenzi wote wameumbwa, hata kama wanaoyafanya ni makubwa yanapendeza, hatuyawezi sisi, wao wanayaweza, lakini wameumbwa, maana wapo baina ya mbingu na ardhi. Katika aya nyingine Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndiye aliyeviumba vyote ili mpate kuvitumia nyinyi walimwengu. Thumma stawa ila samai, halafu Allah akajistawisha huko mbinguni. Wasawahunna sab'a samawat, halafu hizo mbingu akazisawazisha na kuwa idadi yake ni saba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiye muweza wa kila kitu. Aya hii yatufaidisha kwamba vyote vilivyoumbwa vimeumbwa ili sisi tuvitumie. Ndio maana fundi achukua mijiti kwa kuchonga madirisha, fundi saramala. Ndio maana fundi achukua vyuma kwa kufua madirisha ya vyuma au kufua vyuma vya kutengeneza magari na hali kadhalika. Kumbe kila kilichoumbwa kimeumbwa ili kipate kutumika, kitufaidishe sisi na sisi tufaidike nacho. Kwa leo tunaweza tukasita na somo letu hili la tauhid. Kipande kilichobaki ni cha zoezi. Mwalimu akae na wanafunzi popote pale walipo ili awafanyishe zoezi kwa kupitia miondoko niliyoitumia, ili vijana wapate kuitambua tauhid. Atachukua mifano iliyo hai katika mazingira anakoishi yeye kwa lengo la kuwajuza wanafunzi popote walipo wapate kutambua tauhid. Shukran.